Huu kwa watu maarufu wote tumeshautoa hapa, na wewe ni rafiki yetu unahitajika uje Upepo Beach Garden. Sasa siku hiyo ya Jumamosi, tafadhali sana wanachama, msitutie aibu, tafadhali sana. Bichi watu hawaendi na jinsi. Tafadhali sana jamani wanachama, msiende mkatutia aibu. Jumamosi bichi watu hawaji na madera. Tumekuja na sample hizi, ni kodi za kijanja kabisa ambazo mtu unaweza ukaenda nazo beach. Njoo kwenye uzinduzi umependeza. Haijalishi mguu wako una tani ngapi, piga kipensi. Pendeza. Njoo tuenjoy pamoja siku ya Jumamosi. Ukija na jinsi pale utaona habaya hata kama umelipa. Sasa jinsi utachezaje? Hairuhusiwi.
Utaingiaje baharini?
Na tukaamua wanachama wote tukaoge, wewe unaogaje na mjinsi wako? Tuje na kodi za kibichi bichi. Zimeanza. Nilikuwa naongea na mwanachama wetu mmoja hapa wa Young Z, dada yetu Nifa, ameniambia kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi atakuwa anauza kodi pale dukani kwake pale. Kodi zote za beach za Young Z Jumamosi zitapatikana pia pale. Kwa hiyo niwaombe sana sana wanachama wa Young Z tujiandae Jumamosi, twende tukaitetemeshe hii nchi vizuri. Twende tukafurahi, tukapate burudani ya viwango vya juu kweli kweli. Na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, tutawaalika wote, lakini pia kodi izingatiwe. Tafadhali Bwana Hussein Mchomvu na majinsi yako. Tutawaalika wote, lakini mje na kodi za kibichibichi. Ramadhani Mwelondo sijui yuko wapi.
Na msabaha.
Majinsi makubwa makubwa hayaruhusiwi.
Mavala.
Vaeni vitu simple simple vinavyoonekana kibichibichi.
Mavala na
Yaani hata ukipigwa picha kweli ulikuwa bichi. Kwa hiyo ukiona umekuja na kamera yako Upepo Jumamosi, hujavaa kodi ya bichi, utasameana, utaishia nje. Nje na nyewe mmependeza kamera begani, lakini umepiga vitu vyako
ubobishi.
Hivyo hivyo kina dada. Pigeni kodi fulani hivi za kibichibichi.
Zai anavaa sana majinsi Zai wa East Africa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku ya Jumamosi pale Upepo Beach Garden kuanzia majira ya saa ndio shughuli itaanza, lakini kuanzia asubuhi ukiwahi hakuna shida. Njooni tufurahi pamoja, tuzindue tawi letu la Young Z kwa furaha kubwa.
Inawezekana kuna mtu ulikuwa unamfukuziaga sana ukiendaga uwanjani unamwangalia kila siku unamtazama pale uwanjani kwenye mechi au mtaani kwako. Sasa siku nzuri ya kumpata ndio hiyo siku ya Jumamosi. Mlipie ada yako ya wanachama, mbadilishe wanachama, alafu muhamishe kwenye wanachama wako. Njoo naye pale Upepo. Sitokufundisha tena njia nyingine ya kumpata. Njia ni hiyo hiyo moja. Ubobishi ni mwingi, tunakutana pale Upepo. Mchukue, mlipie ada yako ya wanachama, tena unakuwa umepunguza gharama. Ule muda ambao ungetumia gharama kubwa sana za 29,000 tu. Imeisha hiyo.
Kisha kwamba mguu unaonekana. Ndugu yangu. Kitu ambacho nipende sana kuwaomba ndugu zangu ni kuhakikisha umejiandaa kwa raha. Siku ya Jumamosi raha hazina kifani. Mwenyekiti umesema muda wa kuanza tu saa 6 kamili.
Sahihi.
Lakini mtu akija saa 1 asubuhi ni ruksa. Mwenyekiti kutuambia muda wa kuondoka.
Kuondoka ni Jumapili asubuhi.
Tutalala.
Na kama umekuja mwenyewe usiondoke mwenyewe.
Ndugu yangu, umekamia. Mwenyekiti amesema muda wa kuondoka ni kesho kutwa, yani muda wa kuondoka ni kesho yake asubuhi. Kwa hiyo tutalala pia. Mwananchi jiandae kwa raha, kwa sababu raha zetu hazina kifani, zitakuwepo raha nyingi sana. Lakini nimekutana na maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, inawezekana kujiunga sasa hivi? Na kazi hapo ambapo mwenyekiti amesema hata kama Jumamosi unaweza ukaja na ukalipia shilingi 29,000 kisha ukaingia ndani ya Upepo Beach kwenye raha ambazo zitakuwa zimeweka na historia kubwa. Mimi sina lingine la ziada mwenyekiti, Zaidi ya kusisitiza hapo, wizara ya raha.
Ngoja, mwenyekiti umesisitiza swala la vinywaji vipo.
Vinywaji vipo vya kila aina, vyote vitapatikana.
Hilo ndo la muhimu.
Kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Cha kufanya Jumamosi, usijisumbue sana kuomba ruksa. Uko ulipo, unaishi na nani, uko wapi, wewe ni Young Z, usijisumbue kuomba ruksa. Amka, piga kindege kwenye simu, tukutane Upepo. Taomba msamaha Jumatatu. Very simple. Yaani ruksa na msamaha, msamaha ni rahisi zaidi kuliko ruksa. Ruksa ina maswali mengi. Wapi unataka nani na nani nani? Msamaha ni neno moja, nisamehe, ishapita hayo. Kwa hiyo mwanachama wa Young Z tuelewane, kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruksa. Jumamosi ni siku ya kindege. Ukiona sipatikani, ujue nipo Upepo.
Naye akufuate Upepo.
Yaani ukinipigia ukiona namba unayopiga haipo, ujue niko Upepo. Mwenye simu niko Upepo. Kindege. Yaani Jumamosi ni mwendo wa vindege tu. Flight mode. Kindege kimesimama namna hii. Unipati. Vijana wote wa Yanga Jumamosi tuko Upepo Beach Garden kula raha. Nitumie fursa hii kuwaeleza wasanii, watu mashuhuri, waigizaji, sijui watu wote maarufu ambao ni marafiki zetu. Baadhi wamesha confirm ushiriki wao. Kuna watu maalum tutawaalika kwa ajili ya kuja kuleta burudani. Sisi hatulipi mtu hata 100. Kama wewe ni rafiki yetu tunakualika hapa. Usipokuja
tunakununia mazima.
Tunakununia mwaka mzima.
Hivi tu.
Tayari rafiki yetu Harmonize ameshathibitisha atakuja yeye na timu nzima ya Konde Gang pale Upepo Beach Garden. Sasa ndio Poshi, si yupo kundi la Konde Gang wote. Harmonize nafikiri anaweza akatembea bila Poshi.
Haiwezekani.
Poshi sasa hivi kivuli cha Harmonize ni kama kivuli. Shadow.
Mwili mmoja.
Alipo Konde Poshi yupo.
Kwa hiyo Harmonize na timu yake nzima ya Konde watakuja Upepo. Dulla Makabila hatukuombi, wewe lazima uje. Hili sio ombi Dulla Makabila. Jumamosi Upepo Beach Garden tunakuomba, tunakutaka uje. Hili sio ombi.
Ni agizo.
Ni agizo. Jana nimeongea na rafiki yetu Mario, ameniambia atakuwa na show Kigoma, nafikiri ataangalia ratiba zake kama ataweza kuwahi. Kwa hiyo marafiki zetu wote ambao mnajua nyie ni marafiki na mnaweza kuja kuburudisha, Jumamosi mnahitajika Upepo Beach Garden. Leo tutakuwa tunaweka orodha ya watu wote ambao wameconfirm watakuja kushiriki. Kwa hiyo wanachama wa tawi la Young Z tunaomba mje mpate burudani. Takuwa na nyama choma za kutosha, vinywaji vya kila aina, burudani ya kila nini?
Kwenye vinywaji hapo.
Burudani ya kila aina. Sijui tumalize adhana.